Naomba sasa fungua Biblia yako. Asante Yesu. Tufungue kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 23. Mithali sura ya 23 mstari wa 29 mpaka 31. Bwana asifiwe. Dhani utakuwa umefika hapo. Somo linasema nguvu ya maamuzi. Sura ya 23 mstari wa 29, neno linasema, ni nani apigae yowe? Ni nani aliae ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? 30. Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu. Niongeze mstari wa mwisho. Mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. Haleluya, haleluya. Nguvu ya maamuzi. Dakika kidogo nisikilize. Hii mithali imenifundisha kitu kikubwa sana maishani mwangu. Hii mithali imenifanya nitafakari nguvu ya maamuzi. Ni mithali ambayo imeanza maswali, inauliza vitu ambavyo tunaviona katika jamii na wengine tumetokea huko baada ya Yesu kutuhurumia, lakini tulikuwa tunatembea katika maswali haya. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tujifunze nguvu ya maamuzi? Kwa nini uwe na maamuzi? Tunaweza kusema kiumbe chochote chenye utashi wa kuelewa, hata kama wewe huwezi kuelewa, lakini chenyewe kinajielewa, ujue kina maamuzi ya kutenda jambo la kwake. Awe mnyama, ana maamuzi ya kufanya kitu fulani, hata kama utamfuga. Tukija kwa mwanadamu, ana maamuzi ya kufanya kitu fulani kwa sababu ndiyo mfumo wa kuishi kwake. Huyu mtu anaweza kuwa na maamuzi mabaya au mema, lakini yote yanaitwa maamuzi. Bwana asifiwe sana. Kwa maamuzi yanatokea baada ya mchakato wa mawazo ndani ya mtu ambayo yanajadili swala fulani. Baada ya kuchakata yale mawazo, yule mtu anakuja kufikia maamuzi ya mwisho kwamba sasa nitakalolifanya ni hili hapa. Haleluya. Kijana anapotaka kuoa anakuwa na mchakato, anamuona binti huyu, anamuona huyu, lakini baadaye mchakato ndani yake ambao vikao vinakuwa na mwenyekiti, vinakuwa na katibu, vinakuwa na mkurugenzi, vinakuwa na kila kitu, kamati imekamilika. Baadaye vitakuja kusema anayestahili ni huyu. Kusiagani singujob kusipeleka.
Panandi panandi. Maamuzi ya mtu yanaweza kuwa mabaya au mazuri kulingana na vile alivyoufundisha moyo wake kuja kuamua lile jambo. Kwa sasa hapa tunagundua haya maswali yanatokana na mtu aliyeamua kufanya jambo fulani, mpaka huyu mwandishi akagundua ya kwamba yuko mtu fulani ambaye alichukua maamuzi ya kuwa na majeraha yasiyo na sababu, ya kuwa na macho mekundu, ya kuwa na mguno, ya kuwa na matatizo, kwa sababu aliamua kutafuta mvinyo. Haleluya. Huyu aliona kwamba ili apige yowe bila kushtuliwa. Naenda hapa hapa. Alafu aanze kulia bila sababu. Awe mgomvi bila sababu. Awe na majeraha yasiyo na sababu. Kitu cha kwanza anatakiwa akatafute mvinyo iliyochanganyika. Nimekuja kivingine. Akaitafute pombe, maana mvinyo wanaifahamu wale kule. Huyu mwenye macho mekundu ambapo ameamka asubuhi yuko salama, anatembea kistaarabu kabisa, amevaa suti kabisa, ni mheshimiwa, ameenda na ofisini na ana gari kabisa, yuko ni mtanashati kabisa, ana familia yake wanamwamkia. Lakini pindi tu atakapopitia sehemu ambayo wamechanganya vileo, mambo yanabadilika. Alivaa suti, atatoa koti, atatoa tai, atajifunga kiunoni. Alivaa viatu, atavua, atashika mkononi. Alikuwa na mkanda, atavua, atautupa. Alikuwa na gari, anaweza kasahau, anaenda hivyo hivyo, na anaanza kupiga kelele zisizo na sababu, kwa sababu amechanganya mvinyo. Kwa mmoja anasema, kwa unatupeleka kunywa pombe? Na kweli kuna mahali nataka tuende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mtu anachokifanya kinambadilisha kutoka kwenye tabia njema kuingia kwenye tabia mbaya. Anachoking'ang'ana, anang'ang'ania kitu kibaya ambacho kinambadilisha muonekano wake ulikuwa wa kistaarabu, alafu unaanza kuwa mbaya wa mtu asiyefaa. Anaathiriwa na ile nguvu ya mvinyo kiasi kwamba ile mvinyo inamuondolea utu wake, heshima yake inapungua, heshima yake inaondoka. Anaanza kuwa ni mtu wa hovyo, wakati alitoka nyumbani ni wa heshima. Na sisi tumetoka huko, tulikuwa wataalamu wa kileo, tunafahamu tabia zilizokuwa zinaendelea. Maisha yalikuwa mabaya, yalikuwa machafu, lakini Yesu akatuleta na kutuingiza kwenye ufalme wake. Ni nini nataka tunajifunza mimi hapa, alafu nikushirikishe? Najifunza kitu kimoja ya kwamba huyu mtu ni mstaarabu kabisa, lakini akipitia hiki kileo anakuwa wa hovyo.
Tabia zinabadilika, hawezi kuogopa kupigana, hawezi kuogopa kupiga yowe. Macho yaliyokuwa safi yanaanza kuwa mekundu, anaanza kuwa wa tabia isiyofaa kwa sababu tu amekunywa. Sasa narudi kwa mtu aliyeathiriwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, maana hii hapa ina ufisadi ndani yake. Mtu aendaye kwenye vileo ana uharibifu, mwisho wake ni hatari, mwisho wake heshima inashuka. Sasa yule aliyempokea Yesu, aliyemkubali Yesu, aliyekubali wokovu, anapoishi ndani ya wokovu, je, ana hatua gani za kumwathiri afikie mahali pa kutoka utu wa kale na kukataa utu wa kale na kuingia kwenye utu mpya? Huu utu mpya anaopokea sasa, anatembeaje katika huu utu mpya? Au bado akiwa ndani ya wokovu bado anakuwa anatembea katika kale? Ndipo tunagundua ya kwamba ikiwa aliyeokoka anaanza kutembea katika maisha ya kale, ujue hajaitafuta nguvu ya kumbadilisha, nguvu ya kubadilisha ule mfumo wake wa kale kuleta kwenye mfumo mpya. Kwa sababu huyu hapo inasema kwamba ni wale wakaao sana kwenye ulevi au kwenye mvinyo. Huyu hapa anapoteza mwelekeo, anapoteza maisha, anapoteza heshima. Lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anapokaa sana kwa Bwana, anapokaa sana miguuni pa Bwana, anapojinidhamisha sana kwa Bwana, tunachoanza kukiona ni mabadiliko, ni jambo jipya linaanza kutokea kwenye maisha yake. Alikuwa mwenye tabia mbaya, zile tabia mbaya zinaondoka. Alikuwa ni mkali, ule ukali unaondoka, unaingia upole. Alikuwa ni mlevi, ulevi unaondoka, kwa sababu muda mwingi anakaa na Mungu, ametulia kwa Bwana, anahitaji ushauri wa Mungu, anaomba, anafunga, ananyenyekea kwa Bwana. Ile athari ya Roho Mtakatifu inaanza kuwa muafekti kiasi kwamba si yeye tena anayeishi, anaanza kuishi kama mwana wa Mungu, kama chombo cha Bwana, kama mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaonekana fai. Wanaanza kumuita mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Tabia ya Mungu imemwathiri huyu mtu. Kanisa la Bwana, lazima tutoke katika muonekano wa kawaida, katika muonekano wa kibinadamu, katika utendaji wa kibinadamu, turudi tukaitende kweli ya Bwana. Ukisema nimeokoka, uokoke kweli. Ukisema ninampenda Yesu, umpende Yesu kweli. Ukisema nimeacha dhambi, uache dhambi kweli, wala usiigize, kwa sababu iko hatia, iko hukumu kwa wale ambao wataigiza. Maana lazima uathirike na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mmoja aseme amen. Amen. Athari ya kuathiriwa na Roho Mtakatifu, lazima ufanye maamuzi. Lazima ukubali kutembea katika kiwango cha maamuzi ya Mungu. Lazima ukubali kuyaishi maisha ya kiungu. Lazima ukubali kujua kwamba hapa nilipo bila Mungu siwezi, na hali ukijua ya kwamba tumesogea mwisho sana wa kurudi kwa Yesu. Kwa wewe anza kuathiriwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuwa shabiki wa nguvu za Mungu. Ikiwa hawa waovu wanaweza kuathiriwa na nguvu ya mvinyo kwa sababu wamekaa sana kwenye mvinyo, sio wamekaa saa moja, wamekaa sana. Unatumia muda gani kukaa mbele za Bwana?
Unatumia muda gani kumheshimisha Mungu katika mambo yako? Unasemaje unapokuwa mbele za Bwana? Unatumia muda gani kwenye utumishi uliopewa? Kwenye ibada yako wewe na Mungu, unatumia muda gani? Haleluya. Leo tuna watu ambao hawaoni umuhimu wa ibada, hawaoni umuhimu wa kunyenyekea kwa Bwana. Wako bize na mambo, wako bize. Dunia iko bize na mambo yake, na wana wa Mungu wako bize na mambo ya dunia. Nataka nikwambie, shetani anakimbia kimbia kunyonya nguvu za kiroho za wana wa Mungu na kushushia heshima ile kweli ya Mungu, ila ubaya ndio anaupandishia heshima. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Leo hii huoni ile shamra shamra ya vijana kuonekana wanampenda Mungu. Wako bize sana. Nataka niombe jambo moja. Unatakiwa kuathiriwa na nguvu ya Mungu. Unatakiwa kuathiriwa na upendo wa Bwana. Unatakiwa kuathiriwa na uwepo wa Mungu. Unatakiwa kuathiriwa na upako wa Mungu. Tafakari neema aliyokupa Bwana. Tafakari wokovu aliyokupa Bwana. Tafakari njia aliyokupa Bwana. Ukikaa mbele za Bwana, mwambie Bwana, nitafanya jambo gani ili nirudishe shukrani mbele zako. Bwana asifiwe. Fanya kazi zako, ajiriwa, soma sana, lakini athiriwa na nguvu ya Mungu. Oa, olewa, lakini athiriwa na nguvu ya Mungu. Jenga au umepanga, athiriwa na nguvu ya Mungu. Pata muda wa kunyenyekea kwa Bwana. Pata muda wa kunyenyekea kwa Mungu. Pata muda wa kutunza imani yako. Pata muda wa kuiheshimu imani yako. Yesu Kristo ameleta imani ya kweli, lakini watu leo hii wanaacha imani ya kweli na kukimbilia imani sio ya kweli. Kwa sababu gani? Wako bize kutafuta mambo ya kidunia bila kutafuta uwepo wa Mungu. Hata kama wewe ni una namna gani, una kazi nzuri, bado Mungu anatakiwa kuwa namba moja maishani mwako. Asifiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 18, Efeso 5:18. Efeso 5:18. Mmoja akipata nisomee pale. Kitu pale Paulo anaongea. Anasema 5:18. Ndiyo. Tena msilewe kwa mvinyo. Ndiyo. Bali mjazwe Roho. Bwana asifiwe sana. Ni nini nakitafuta hapa? Kuna nguvu ambayo mwana wa Mungu ukijazwa, ukitembea nayo maishani mwako, hautaogopa jambo lolote. Paulo alielewa kwamba hawa tuliotoka kuwasoma katika Mithali wanaathirika kwa mvinyo. Muonekano wake mpaka wanaanza kuwaita hawa ni walevi. Muonekano wao umeathirika kwa sababu ya mvinyo. Mwana wa Mungu akiwa ameathiriwa na Roho Mtakatifu, haleluya, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, kanisa ambalo linaongozwa na Roho Mtakatifu kama hili hapa, tukijaa Roho Mtakatifu, kila mmoja atamwambia mwenzake unaweza. Kila mmoja atamwambia mwenzake songa mbele. Kila mmoja atamwambia mwenzake utashinda, kwa sababu roho hawezi kupingana na roho mwenzake. Watatiana moyo, watainuana. Nguvu ya Mungu itatembea kanisani, upendo utatembea kanisani, amani itatembea kanisani, uponyaji utatembea kanisani. Makando kando Yatakuwepo, maana nguvu ya Bwana itakuwa ina flow, inatembea, inatembea kwenye kwaya, inatembea praise team, inatembea kwa wazee wa kanisa, inatembea kwa mashemasi. Roho Mtakatifu anakuwa na tawala, kwa sababu Roho ameshika mioyo. Lakini bila kuathiriwa na Roho Mtakatifu, wengine watainua tabia zao. Mauti ya kiroho itaanza kutokea hapo. Wengine watatumia umaarufu wao. Wale wasio na umaarufu tayari wanapoteza mwelekeo. Wengine watatumia ukubwa wao. Wale walio wadogo watapoteza mwelekeo. Lakini palipoathiriwa na nguvu ya Mungu, ashukuriwe Mungu mahali hapa. Yule dada ametoa ushuhuda, akatolea mfano, akasema mama fulani, sijui nani na nani, kwa wale aliowakumbuka majina, anasema walinitia moyo, wakasema endelea, wakasema twende kwenye maombi. Ona jambo la namna hii, huyo mtu leo hii ana watoto, nao wale watoto atawafundisha kushikamana, atawaambia watu uzuri wa Mungu. Lakini angetengwa tayari kungekuwa majanga. Yawezekana leo angekuwa mpagani, angekuwa mlevi, lakini kwa upendo mtu amesimama. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikisha kukuathiri, unajikuta hauwezi tena kurudi kwenye tabia ya awali, kurudi tena kwenye tabia ya uzinzi, kurudi tena kwenye tabia ya ujambazi, kurudi tena kwenye tabia ya ulevi. Maana ile nguvu ikisha kukuvaa itakubeba kukupeleka kwenye maombi, itakubeba kukupeleka kwenye kwaya, itakubeba kumtembelea mchungaji, ayayayaya, itakubeba kukupeleka kwenye CGM. Maana ile nguvu inakupeleka mahali sahihi, haitakuacha uende kwenye makundi yasiyofaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawapenda sana washabiki wa mpira. Washabiki wa mpira nawapenda sana. Ukitaka kujua mtu aliyeathirika na timu fulani, yani anaipenda, pitia status yake. Akiiponda timu nyingine ambayo imefeli, utasikia nyinyi ni watoto wetu tu, hamtufanyi chochote. Lakini ukimuuliza amewahi kupata hata 100 kutokea makao makuu, hawajui hata kilala njaa, hawajui kwamba amelala njaa. Hata hela anazonunulia bando hawajawahi hata kumzawadia, lakini anasema sisi ndiyo Yanga, sisi ndiyo Simba, sisi ndiyo Man U, sisi sijui ndio. Ni mshabiki, ameathirika. Bwana asifiwe. Haleluya. Ameweka status, yani kana kwamba ile timu yeye ndio anaiendesha, kumbe hawamjui, hawamuelewi, hawamfahamu kabisa. Ukisikia mtaani sasa, nyie tu ni refa tu amewabeba, sisi nyie ni watoto sana. Hawamjui hata siku moja, hawamjui. Na amevaa jezi, amenunua kwa pesa kabisa, na anatinga pale, anasema sisi ndio wababe wa mtaa. Hawamjui kabisa, lakini ana mapenzi, amezama, anainena timu yake. Haleluya. Wangapi ambao wataathirika na Yesu? Wangapi ambao watakuwa washabiki wa wokovu? Wangapi ambao watakuwa washabiki wa msalaba? Wangapi ambao mbinguni wawaone kwamba mashabiki wamevaa jezi za damu ya Yesu wakimtangaza Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi aliye hai? Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima uvae ushabiki wa Yesu Kristo. Lazima uvae ushabiki. Kinywa chako kinanena Yesu. Bwana asifiwe. Mwingine anabeba Biblia, anaweka tu kwa Unaenda wapi? Nafika tu hapo. Unafika hapo wapi? Sema ninaenda kwa Bwana. Hey, hey, haleluya. Athirika na nguvu ya Mungu, athirika na upendo.
Wa Yesu, athirika na vile Yesu amekutendea. Mwambie Bwana, kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Unafikiri bila Yesu ungekuwa hivi? Haleluya. Ili ujue kwamba Yesu amekupodoa, kajilinganishe na waumuri sawa na wewe. We mama, watafute mliozaliwa pamoja ukasimame nao. We mzee Yaira, kawatafute wale ambao ni walikuwa mayanki wenzio, ukawakute, yani wanatembea babu, lakini sasa hivi mzee shikamoo, lakini wenzio ni vikongwe. Yesu anafanya kazi. Yesu anafanya kazi. Kawatafute wale ambao mlikuwa mnaenda nao primary, ni vibibi, vibabu, vimekongoroka. Wewe ndio mbona huzeki? Nawaambia ninaliniu kila siku. Tulio ndani ya Yesu tunaliniu kila siku. Tunaongezea wasalio kila siku. Damu ya Yesu inatupodoa. Damu ya Yesu inatukrini. Damu ya Yesu inatufanya tuwe safi. Haya. Lazima uathirike na upendo wa Yesu. Lazima maishani mwako umpambe Yesu. Mpambe Yesu kuliko chochote. Mpambe Yesu kuliko mke wako, kuliko mume wako, kuliko mchumba wako. Mpambe Yesu kuliko ajira yako, kuliko gari yako. Mpambe Yesu. Yesu ni yote katika yote na ndani ya yote. Ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, ni mwalimu, ni kuhani, ni Ebeneza. Yeye ni Mwokozi, ni kimbilio. Yesu ni uzima, ni raha. Yesu ni amani, ni furaha. Ayaya. Yesu ni utamu. Ayoya. Yesu ni maisha. Hey! Haleluya! Yesu ni maisha. We. Hey! Yesu. Athirika na Yesu. Pende Yesu. Mwabudu Yesu. Bwana asifiwe. Hata angekupa mlembo mzuri, mwambie mke wangu tumwabudu Yesu. Hata angekupa pesa, mwambie pesa, nataka tumwabudu Yesu. Ziongoze pesa zimjue Yesu. Ongoza mke wako amjue Yesu. Ongoza mume wako amjue Yesu. Ongoza ajira yako imjue Yesu. Ongoza mashamba yako yamjue Yesu. Ongoza nguo zako zimjue Yesu. Ongoza nywele zako zimjue Yesu. Ongoza miguu yako iende kwa Yesu. Ongoza macho yaende kwa Yesu. Haleluya. Yakitaka kukuongoza naendaga huku huku. Hapana. Haleluya. Naendaga huku. Bwana asifiwe. Naendaga huku. Ukitaka kujua uzuri wa Yesu, fuatilia, athirika na Yesu. Ujue uzuri wa Yesu, kwa sababu huyo Yesu anaweza kukufanyia mambo ambayo wazazi wako wasingekuja kukufanyia maishani mwako mote. Atakukutanisha na watu ambao ungezaliwa ukue mpaka ufe wala usingekuja kukutana nao. Wokovu unakumilikisha. Paulo anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Alielewa mvinyo kuna ufisadi, kuna uharibifu, kuna maisha mabaya, lakini wokovu una maisha mema, wokovu na neema, wokovu na baraka, wokovu na inua, wokovu na heshimisha, wokovu na takasa, wokovu na kubariki, wokovu na kufanya uwe na neema kubwa, unakupeleka mahali pazuri, wokovu na kufanya uwe na nguvu, wokovu na kustahirisha, wokovu na kunawirisha, wokovu na ponya. Wokovu Yesu wangu, wokovu ni kila kitu.
Penda Yesu kuliko chochote. Amini Yesu kuliko chochote. Usiamini pesa zako, usiamini ofisi yako, usiamini chochote, usiamini mtu aliyekuahidi mamilioni. Amini Yesu ndiye atakayefanya. Amini Yesu ndiye atakayekutendea. Amini Yesu ndiye atakayekusapoti. Yesu atakuinulia watu wa kukusaidia. Yesu atakuinulia watu wa kukushika mkono. Yesu atakuinulia watu wa kukufariji. Yesu atakuinulia watu wa kukuongoza. Yesu atakubarikia, atakufanyia usaidizi mkuu. Yesu unapompenda atakukumbatia. Atakapoanza kukukumbatia, anaanza kukuzawadia. Ulikuwa wa kukataliwa, unakubalika. Ulikuwa umetupwa, unauvutwa tena. Ulikuwa ufai, unakuwa unafaa. Ulikuwa mwenye dhambi, unaitwa mtakatifu. Ulikuwa sio chochote, unaanza kuitwa mtumishi wa Mungu. Kwa neema ya Yesu Kristo, Bwana kutendee fadhili zake za milele. Usimame mahali ulipo. Kaya sataya. Ndugu zangu, tumetoka duniani, tumeona jinsi watu walivyoathirika. Alifikia stage ile baada ya kutumia kitu fulani kwa muda mwingi. Je, wewe utakapokaa muda mwingi ndani ya Yesu, si kukaa tu kama kuingia kanisani na kutoka, silo jambo ninalolisema hapa. Ninataka umjue sana Yesu. Ninataka uitafute kweli ya Yesu. Ninataka umwelewe sana Yesu. Siku ambapo atakuja, uwe na hakikisho kwamba unaondoka naye. Leo imefika tu mahali watu wanaenda kanisani kwa sababu ni siku ya kusali. Hatuji hapa kwa sababu ni saa ya kusali. Tunakuja hapa kwa sababu tuna mahusiano mema na Mungu. Hatuji tu kama watu ambao wanaenda ili mradi kwa sababu wamezaliwa kwenye dini ya Ukristo. Hapana, sisi hatusali dini ya Ukristo. Sisi tuko na Yesu. Sisi ndio tunaongozwa na Yesu. Kwa hatubahatishi, tunamaanisha kile tunachokiabudu. Kwa hata wewe athiriwa na upendo wa Yesu. Haleluya,